Funguka, mashabiki wamefunguka, na tukianza kwenye upande wa chapisho lake ukurasa wake wa Instagram, mwingine anasema sasa sisi inatuhusu nini, kwani kuna aliyekuuliza? Ameandika hivyo, anasema umeuza Chama na Miquissone, hiyo hela ungenunua wachezaji hata watatu tu ambao ni viwango vya juu kuliko kutuletea furushi ya wachezaji ambao hamna kitu. Da, inauma sana. Maoni hayo. Timu ya wananchi, wewe unafanya biashara, unauza wachezaji wazuri kwa wakati mmoja.
Bwana.
Bosi, ungeita press conference, wewe ni mtu mkubwa sana. Mwingine
Yeye bwana.
yeye anasema hana jipya.
Hauna jipya Mohamed.
Hauna jipya Mohamed. Amemwambia hivyo. Mwingine anasema na bado utahaha sana, Manara iko wapi?
Watu bado wanamtaja Manara tena.
Sasa hivi watu unakwambia wanatikisa tikisa huko kwenye ukurasa wa Manara, amesema nini? Amesema nini? Yaani sasa hivi watu wako standby kuangalia Manara ameandika nini. Mwingine anasema sawa kaka Mohamed, sawa Mohamed, big boss, mkubwa wa Mungu bosi. Yeye ameweza kuandika hivyo. Tuachie timu yetu Mohamed. Mwingine amesema hivyo. Mwingine anasema we umemteua kama nani? Mwingine anasema ala akuweke bosi. Haya, kwani umeulizwa? Tuko pamoja bosi mpaka pale kifo kitakapotutenganisha. Mwingine amesema tunakuamini. Mwingine amesema kwani nani kakuuliza Mudi? Good news, good news. Mwingine ameandika hivyo. Sawa. Unashtukaga mapema hivi, umekisoma kikosi, ameandika hivyo. Mwingine ameandika hatuja kuuliza, Simba nguvu moja.
Moja.
Sawa bosi, bosi, bosi. Ile penalty ya Boko unaizungumziaje?
Nataka maoni yake bwana. Atoe maoni kuhusu.
Ile penalty.
Kuna mwingine anaandika aminia bosi.
Mwingine ameandika mbona unajiongelesha bila kuulizwa Mudi?
Allahumma barik. Bwana. Watu wamefunguka. Hii ni kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, mashabiki wameonyesha namna ambavyo na wao kwa nafasi zao za ushabiki ambao wamekuwa nao juu yake kabisa. Simba wako vizuri, muda utasema tunakupenda pia. Wakiandika andika hapo Simba haina ofisi, inatumia ofisi yako na Babra bwana. Aliyekuuliza nani? Kwani maumivu si utapata mwenyewe.
Maumivu sitapata mwenyewe.
Tupo pamoja, nguvu moja, ila mo komesha. Asante bosi, waambie hao atoki mtu. We nayo unakaa kimya, kila ukisikia minong'ono unajitokeza bwana. Tuko bega kwa bega mkuu, mwache ulipo tupo Mohamed. Ni bosi, tuko pamoja. Wapo wengi kweli kweli, usiondoke bosi, timu ni yako kabisa. Simba nguvu moja. Mashabiki pia makamu wake mweke Crescentius Magori tafadhali. This guy anajua mambo, tutafika mbali, hana kundi. Crescentius Magori alikuwa pia ni ndo CEO Matakoko sawa sawa, na sasa hivi akawa amekuwa baada ya kutoka kwenye nafasi ya CEO akaja kuwa ni mshauri wa mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo hao ni mashabiki kupitia ukurasa wake wa Instagram Mohamed Dewji, baada ya kuweka hiyo video ambayo akiwa anazungumzia kujiuzuru kwake kwenye nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Hapa kwenye ukurasa kwenye live chat wakati huu tukiwa mbashara YouTube, wametuandikia mashabiki pia na watazamaji wetu wametuandikia. Wilbard Akaro anasema Simba itachukua bingwa tu kama mwaka jana, atoe kitu kimoja. Sayuni Mbate Francis bado Babla Elisha John anasema nzuri tu, hayo hayo mnayotaka. Mwingine anasema Abdalla Hamisi Abdalla anasema haya wewe na bado sio huyo tu, huu msimu wa Simba ni dume hauzai, ameanza hapo na atajitoa hata kwenye uwekezaji huyo. Katabi Waziri da pigo kwa wana Simba, kiukweli tutayumba hadi tukiwa sawa, sio leo. William Mwinuka kimeumana na bado. Aisha Tari Modu, mbona tunaumbuka vibaya sisi Simba jamani. Rose Kennedy itabidi mchukue vibakuli mtaani. Makame Hamad Msimbani Baridi Saidina Ali, Mungu yupo pamoja nasi wana Simba, tusife moyo. Yeye atakuwa kama mwekezaji, sio kama akajitoa moja kwa moja.
Hivi Msimbani ni Msimbazi eh?
Kaandikaje?
Itakuwa alimaanisha Msimbazi.
Bwana Deusi Niakamba we Stan Peter Mo amejiuzuru wakati sio sahihi. Itakiwa jiuzuru wakati Simba inapata matokeo, hapo anaongeza pressure kwa timu. Ili pia tutakuja kulitazama nalo. Nimeona kuna baadhi ya watu wameandika. Aisha Tarimu asante. Haya amerudia kuandika, ukitazama kwa undani zaidi ndani ya Simba kutakuwa na mvurugano wao kwa wao. Da, mimi nakumbuka hata Haspop Mariam Ali naota au kweli? Abakari Mzenji, Kanjibai Mariam Ali, ni kweli au naota? Stani Peter butwa butwa za jana zimemtisha, anakimbia tatizo badala ya kulikabili. Mwingine ametuandikia Chablo Platnumz msafi, hii sio haki. Zawadi Kilingala Meguna tu. Mgaya Julius Makorokoro FC mtapata tabu sana, ameandika hivyo. Sijui ni akina nani hao, hao Makoro, kuna timu bwana, yeye ameandika hivyo.
Kuna timu inaitwa,
Sasa sijui ni akina nani hao.
tuambie hii nani anaitwa Shabani au nani? Ni Mgaa Julius.
Huyu anaitwa Mgaya Julius. Hebu Mgaya tuambie hao ni akina nani?
Hebu tuelezee hapo.
Kuna mtu naona kaandika ujumbe mrefu, hebu tuone alichokiandika. Tunajulikana kimataifa, hakuna kama wewe, hongera sana. Ameweza kuandika hivyo kama sehemu ya maoni yake juu ya kile ambacho amekiandika. Sawa.